Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi wa Kanisa la Ufunuo na Ushuhuda wa Mungu, Revelation and Testimony Church of God. Leo kuna ujumbe ambao Roho Mtakatifu alikuwa akinisemesha, na leo nitakuonyesha jambo ambalo shetani amekuwa ni mjanja kwa ajili ya kuwakamata Wakristo asasa wanawake. Kuna kitambaa hiki ambacho unaweza ukakiona. Hii ni kofia, lakini mara nyingi wanawake wamekuwa wakiitumia kama kitambaa. Unaweza ukakiona, utakigeuka hivi, unaona kilivyo. Ubarikiwe. Unaweza ukakiona. Hiki ni kitambaa ambacho wanawake wamekuwa wakikitumia mara nyingi, na sasa wanawake waaminio katika mazingira yao ya ibada, lakini hata ndani ya kanisa. Ubarikiwe. Naomba tu uende tu hapo na unipatie kitambaa hicho, nataka nieleze. Sasa kitambaa hiki bana, mama mchungaji alikinunua. Alinunua hiki kitambaa huko mjini na akakivaa siku moja. Lakini kila alipokuwa anakivaa, yani mimi moyo wangu nasikia kuugua ndani. Siku moja nikawa nimekichukua hiki kitambaa, nikawa nakiangalia sasa. So Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia kuhusu hichi kitambaa. Nilipokitazama mara moja ikaja picha. Kiangalia hiki kitambaa vizuri, hebu kiangalie. Kitambaa hiki kimetengenezwa kwa lengo au kwa mfumo kutoka kwa namna fulani ya shetani anavyotengeneza vitu, bidhaa kwa ajili ya kuangamiza Wakristo. Ukikiangalia hiki, mfano wake kimekaa katika mfano wa uke wa mwanamke. Ukiangalia hivi unaona ni mfano wa uke wa mwanamke. Ndivyo ambavyo nilianza kusemeshwa ndani ya moyo wangu. Kikiangalia hivi unaweza ukakiona hivyo kilivyo. Kina nembo ya jicho, kikiweka kwa hivi, kigeuza kwa hivi, kina sura ya uke wa mwanamke. Sasa shetani anachokifanya, anaandaa namna hii. Mwanamke anapovaa na kuweka kichwani kwake, tayari anakuwa anaonekana katika ulimwengu wa roho, anatembeza au anaonyesha uke wake unakuwa katika kichwa chake. Baadaye nilipozungumza na mama mchungaji, mama mchungaji akawa ameelewa, lakini bado palikuwa na mshirika mwingine kanisani ambaye yeye naye niliweza kumweleza. Nilipomweleza akasema ngoja tutaomba, kwa sababu alikuwa na mke wake, na mke wake ndiye alikuwa anavaa hiki kitambaa na alikuwa anapenda sana kuvaa hiki kitambaa. Kwa hiyo akasema ngoja tutaomba na Mungu atatusemesha. Na mimi nikampa uhuru wa kwenda mbele za Bwana kuomba, kutafuta uso wa Mungu ili Mungu sasa azungumze naye kwa habari ya hiki ambacho mimi nimekiona. Baadaye, baada ya muda mchache, akawa ameleta ujumbe, anasema alipokuwa anapiga magoti, ghafla yakaja maono, akaletewa, akaonyeshwa uke wa mwanamke na akaambiwa, mchungaji alichokwambia, alichosema ndivyo kilivyo. Baada ya hapo akatoka haraka sana akaenda kumwambia mke wake kwamba usivae tena vitambaa vya namna hii. Na mimi nimekuja kwako kukuonya wewe Mkristo, vitambaa vya hivi, hiki sio kitambaa, hii ni kofia. Unapojistiri kichwa chako, jistiri kwa kitambaa. Kitambaa, funga kitambaa chako vizuri. Na kuna vitambaa vingine ambavyo, kwa mfano kama kitambaa kile, kuna vitambaa vilikuwa vimetoka, unavaa unalivalisha hivi, alafu inabaki kama mkia, unaanza kuzungusha nalo, hilo hapana, haifai hiyo, nayo ni mpango mbaya wa shetani. Lakini pia kuna vitambaa vingine vimetoka kama vya wana wa muziki wa zamani wa kina Neri. Unavaa ka kitambaa hivi unajifunga, alafu kanabaki kengine kananing'inia huku kwa nyuma, alafu kanabana kwa hivi.
Vitambaa pia na hivyo navyo ni vya kuzimu kama hiki kilivyo. Kwa hiyo nikuonye, usiende ukavaa kitambaa cha namna hii. Kabla hujafanya chochote, vizuri umuulize Roho Mtakatifu kuliko kuvaa jambo alafu baadaye likakufanya kuikosa mbingu na kumkosea Mungu katika maisha yako ya kiroho. Unaingia mbele za Mungu kumwomba Mungu, alafu kichwani una mfano wa uke wa mwanamke. Mungu hawezi kupokea ibada, hawezi kupokea ibada ya namna hiyo. Na watu wa namna hii ni madevil worshiper, ndio wanakuwa wana alama za uke wa mwanamke katika ibada zao, katika vitu vyao. Sasa unapovaa hivi, maana yake unakuwa unaingia katika mgogoro mwingine wa Mungu. Mungu akubariki, na kama bado una mashaka, ingia mbele za Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anasikia na atajibu, atakwambia kile ninachokwambia. Shalom, shalom, ubarikiwe na Bwana. Amina. Bye bye. Nadhani nimeeleza.